Mambo ni vipi, mambo ni aje mtu wangu, na karibu tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Sasa leo hii nimeamua nikuletee taarifa ambayo inayotrend kinoma noma katika mitandao ya kijamii ambayo inamhusu Bibi Nicole kufuatia kile ambacho alichokiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambayo ameandika mengi na pia vilevile ameweka kama michambo fulani hivi ambao anawachamba marafiki feki na wasanii ambao ni wanafiki, yani wanaye alafu pia vilevile ni wanafiki kinoma noma, ambao kwa upande wake yeye hakuwataja, lakini ameeleza mengi sana ya moyoni. Sasa pia vilevile kabla sija kusomea kile ambacho alichokiandika Bibi Nicole, sasa leo Bibi Nicole ameachiwa kwa dhamana katika kesi ambayo ilikuwa ikimhusu ni kesi ya uhujumu uchumi ambayo alikuwa akifanya vitu vya kuchangisha mitandaoni ili kujipatia fedha, na mpaka sasa inakadiriwa ni shilingi za Kitanzania mamilioni ambayo imeelezwa kuwa amekuwa akifanya uhujumu uchumi. Sasa kile ambacho alichokiandika Bibi Nicole kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameanza kwa kuandika habari: napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote wenye nia njema nami. Naomba sana taarifa za michango yoyote ya fedha na kwa nia ya kunisaidia kivyovyote zipuuzwe. Mimi nina ndugu, marafiki na watu wa karibu ambao hawashindi kufanya jambo, lakini ilibidi taratibu zote zifuatwe. Mtu yoyote asidanganye umma kuwa nahitaji mchango. Kila kitu kipo sawa na niko salama na ng'aa kuliko zamani. Kuku na makange ya jela yameninawilisha. Sio sahihi mtu yoyote kuweka mdomo na pua yake kwenye kesi inayoendelea mahakamani. Waliopokea pesa wanazidi kurudisha na haki yangu nimepatiwa. Nawasihi sana, sihitaji michango yote kutoka kwa mtu yeyote. Kionjo pia vivyo katika hii message ina kionjo kidogo ambacho kimeandikwa. Yamkini kuna mtu yeyote aliyonisolola kwa njia yoyote ile, kuanzia wasanii wanafiki, marafiki feki na wanaoongeza sauti nao kenge wote. Na kuahidini nikirudi narudi, nitarudi si punde. Naomba muda nishushie ujelajela na kimo eti cha baridi kwanza. Yani Bibi Nicole ameeleza kinamna hiyo kupitia ujumbe ambao umeandikwa, lakini huu ujumbe ukifuatilia vizuri katika mitandao ya kijamii utajua kuwa ni ujumbe ambao umeandikwa na meneja wa Bibi Nicole, yani sio ujumbe ambao umeandikwa na Nicole mwenyewe, kwa sababu huu ujumbe umetumwa kabla hata ya Bibi Nicole kupewa dhamana, maana dhamana yake ya kutoka kukaa uraiani imetolewa leo hii na jeshi la polisi. Sasa watu wengi sana wametoa maoni yao kufuatia jumbe hii. Nikianza na huyo wa kwanza akasema mwizi, nikifuatia na huyu mwingine anasema mdomo soon utamgharimu huyu dada. Kwa hiyo sisi wema wetu leo tunachambwa live. Huyu mwingine anasema ndio mkome kuchangia. Huyu mwingine anasema mfungwa wa kwanza mwenye mdomo kuwahi kutokea duniani toka dunia iumbwe. Huyu mwingine anasema nimefurahi kwa ajili yake walai. Kuna huyu mwingine anasema wameanza kukera sasa baada ya kuachiwa. Huyu mwingine anasema we listen we don't judge. Huyu mwingine anasema mrudie muumba wako. Huyu mwingine anasema huyu ndo mlikuwa mnamuonea huruma. Sasa wengi sana wametoa maoni yao, lakini pia vile vile kufuatia kile ambacho alichokisema Bibi Nicole, watu wengi sana hawakukaa nyuma sana. Lakini kufuatia kile ambacho alichokisema Bibi Nicole, watu wengi sana wamekijumlisha na kile ambacho Steve Nyerere ambacho alichokiandika. Sasa huenda wewe ulikuwa haukifahamu kipi ambacho alichokiandika Steve Nyerere. Steve Nyerere aliandika ujumbe mrefu sana ambao ulikuwa kama vile unaenda kumwombea msamaha hivi Bibi Nicole, au kama vile ujumbe ambao ulikuwa unatazamia tukio la Bibi Nicole katika kupewa dhamana. Steve Nyerere kufuatia ukurasa wake wa Instagram aliandika, napokea SMS nyingi swala la Nicole toka juzi, kulia na kushoto, lakini nikasema Mungu nitangulie nami nione mwanga kwenye hili. Ni ukweli usiopingika, dada kapuyanga sana tena sana, ana makosa, ana kosa la kujibu, lakini nani mkamilifu? Nicole ana makosa, na kibaya zaidi ni kwenda kuchangisha watu wenye kujipambania kuitafuta kesho yao, na kibaya zaidi walikuamini kutokana na brandi yake, wakiamini kuna matokeo sahihi kupitia Nicole. Sasa nafikiria hapo wote tumeelewana ambacho chukua amekiandika Nyerere. Lakini pia vivyo Steve Nyerere akaendelea kwa kusema Nicole ni mtu mzima mwenye akili timamu, alikuwa anafanya kitu anachokijua na kujua matokeo yake, mwisho wa matokeo yake. Lakini tukienda mbali zaidi, limeshatokea, naye ni binadamu. Sasa wote hapa tumeshajua kuwa Steve Nyerere naye alikuwa upande wa Nicole katika kumwombea msamaha, lakini leo hii tumeona wote kuwa bibi Nicole, au wewe ambao ufahamu basi fahamu kuwa bibi Nicole ameachiwa leo hii kwa dhamana, yani bibi Nicole ameshaachiwa kwa dhamana. Sasa kufuatia ule ule ujumbe ambao bibi Nicole ulipostiwa, ambao wote sasa tumeshafahamu kuwa ni ujumbe ambao umeandikwa na meneja wake, lakini meneja ameandika kile ambacho alichoambiwa na Nicole akiandike. Mange Kimambi pia ukurasa wake wa Instagram aliposti hiyo teksti ya bibi Nicole, pia vivyo chini naye akatoa maoni yake akisema, hapa Marekani tuna uhuru wote uliopo nchi hii, ila watu maarufu wakiwa na kesi mahakamani huwa wanatulia, wanakuwa na discipline ya hali ya juu inapokuja kwenye kuposti kwenye social media, ila huna huyu zero brain. Hawa mastaa ambao wako chini yenye haki wanaogopa kuposti upuuzi kipindi cha kesi, ila huyu ambaye yuko nchi isiyoheshimu haki anaposti upuuzi bila uoga. Hapo kashamshikisha maumbile yake prosecutor wa kesi yake, kamtingishia uowo hakimu huku nyuma ya pazia, maaskari huko jela washakinukisha mfereji wake, basi anajikuta kamaliza kila kitu. Sasa kama Mange Kimambi ameandika mazito sana hapo, ukiyafafanua wewe mwenyewe utaelewa kipi ambacho anachokimaanisha Mange Kimambi. Yani Bibi Nicole tayari kashatingisha uoo kule jela, yani kwa maaskari wala magereza, basi tayari kashawatingishia uoo. Nikikusomea comment za watu kufuatia kile ambacho alichokiandika Mange Kimambi, nikisema na huyu wa kwanza nikisimama naye amesema tuendelee kunywa mtori, nyama zipo chini. Huyu mwingine anasema Mama Kenzo mwanamke mwenye makalio kwa hapa Bongo anajiamini kupita mwenye degree. Huyu mwingine anasema wale wakiona ui confidence wanasemaje, au kukaeka emoji za kucheka. Lakini mwingine anasema nimecheka sana. Huyu mwingine anasema kama kasha wawanukisha mfereji wake maaskari, basi connection yake ipo njiani. Sasa wengi sana wametoa jumbe zao, lakini nitashindwa kusoma jumbe zote, lakini wengi sana wameonekana kutopendezwa na hili swala. Yani mtu yuko mabusu alafu anaposti kuwa anakula vizuri, analala pazuri, na ndio maana Mange Kimambi naye ametoa povu kama la namna hiyo. Sasa nawe unaweza ukatuandikia maoni yako kufuatia tukio hili ambalo limetokea. Maoni yako ni ya msingi ya kile ambacho unachokiona Steve Nyerere alichokiandika, na leo hii bidada Nicole kuachiwa zamana, lakini pia vile vile alichokiandika bibi Mange Kimambi, lakini pia vile vile alichokiandika yeye mwenyewe bibi Nicole kupitia ukurasa wake wa Instagram ambacho kiliandikwa na meneja wake.
Kutuandikia.
Lakini pia vile vile usisahau kusubscribe katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbali mbali.